Hivi huyu Habil na Kain ni nani? Ni Google CEO? Atakuwa ndio chief executive wa Google ama ni nani? Huyo Habil ni nani? Ni nani eti? Maana nilikuwa namsikiliza jana usiku. Nikasema huyu ni shetani ama ni mtu? Yaani kama mimi ndio ningekuwa referee, ningesimamisha mpira. Yaani mchezaji anaingia uwanjani anasema huyu mchezaji hatumtaki. Ataharibu mchezo. Huyu mchezaji ataharibu mchezo hapa. Yaani game itakuwa fair. Kwa sababu ameingia Lionel Messi kwenye Simba na Yanga. Yaani unamleta Lionel Messi kwenye Simba na Yanga. Si bora kumkata buti tu atoke. Na TikTok sijui kama itabaki salama, inaweza ikafungwa kwa sababu zile live zake zinazoendeshwa usiku na huyo Habil hazijawahi kutokea nchi hii. Mange Kimambi mwenyewe na ujanja wake amesurrender. Mange mwenyewe amemnyoshea mikono. Yaani huyu Habil dawa yake ilikuwa ni referee kukataa kusimamisha mchezo. Kwa sababu speed yake ni kubwa sana kuliko gari. Yaani mtu anaenda speed kuliko gari aliloko ndani yake. Sijui ni kijana kutoka nchi gani. Huyu sio binadamu. Sio binadamu kabisa. Sio binadamu. You cannot compete with him. Sijui ametokea wapi. Nachoka sana. Ngatele. Pamoja na uprofesa wangu huu, lakini nimejiona kama sijaenda hata shule. Yaani sijakanyaga darasa nursery school, sijakanyaga nursery. Na ndio maana tunasisitiza vijana nendeni shule. Vijana nendeni shule. Shule ni muhimu sana. Kwa hiyo bwana, TikTok sijui kama itabakia salama. TikTok inaweza ikafungwa muda wote kwa sababu ya huyu mchezaji aliyeingia ambaye hatakiwi kucompete. TikTok inaweza ukashangaa papa haipatikani, hata VPN haisomi kwa sababu ya kuleta mchezaji ambaye sio kiwango chetu bwana. Tuletea Lionel Messi kwenye Simba na Yanga hapa. Tuletea Lionel Messi na msajili Yanga.